Mrakibu mwandamizi wa polisi Notker Primus Kilewa, ni mkuu wa usalama barabarani mkoa wa Mbeya. Nimeongozana na mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya kwa ajili ya kuwakumbusha madereva mambo muhimu ya kuzingatia yanayolenga usalama barabarani. Sana sana nimelenga kuhakikisha kwamba wanapokuja hapa kwa ajili ya kukaguliwa leseni zao kabla ya kuondoka safari, waje madereva wenyewe na waje na leseni zao halisi. Kila dereva aje na leseni yake halisi, waache kuja na photocopy, waache kuja na ripoti, waache kuja na leseni za kwenye simu, waache kutaja namba. Na nimesisitiza pia kwa askari wasione kwamba askari wanafuatilia. Haya ni maelekezo ambayo jeshi limewapa, lakini kwa lengo zuri, kwa sababu hizi kopi na kwenye simu na nini zina rahisi sana kufojiwa. Unaweza kadanganya mtu ana edit, unaweza ka edit, mtu anakuwa na kopi lakini kumbe ka edit. Loss report, mtu leseni yake kafungiwa, anachukua loss report, kumbe leseni amefungiwa. Kwa hiyo tumesisitiza sana kila mtu aje na leseni halisi. Lakini tumesisitiza kujiepusha na makosa hatarishi, overtake hatarishi, mwendo kasi, ulevi. Kama unavyojua miundombinu yetu sio rafiki. Ukitoka Igawa kuja huku barabara sio rafiki sana, mashimo, kona, milima, miteremko. Kwa hiyo kila dereva azingatie. Wakati serikali iko kwenye maboresho ya barabara, mkandarasi tunamuona yuko site, barabara inajengwa, lakini kwa sasa tuendelee kuzingatia sheria, tusiende mwendo mkali, tusipite ovyo kwenye kona, kwenye milima, ili kupunguza madhara ambayo yanaweza kutokea. Pia tumesisitiza sana waache tabia kuzidisha abiria kupita kiasi. Tulifanya doria kwenda barabara ya Tabora, Singida. Ukifika Makongolosi kwenda kule mbele, magari yanajaza sana. Unakuta gari imezidisha abiria 40, 30. Sasa tumechukua hatua, lakini pia tumeona tuwashirikishe, tuwakumbushe. Haya mambo yote wanaelewa, lakini labda ni kujisahau au kuona kwamba labda ufuatiliaji umekuwa mdogo. Tunawakumbusha kwamba tupo na tunafuatilia na tunachukua hatua. Na kikubwa ni hatua, waelewe kwamba sisi tutachukua hatua. Kukamata ni jambo moja, lakini hatua ni jambo la pili. Tutachukua hatua kali. Kwa hiyo wazingatie sheria ili kuepusha mambo kuleta maombi. Tumekamata kwenye kosa, tuache tuchukue hatua. Tuangalie sisi tuchukue nafasi yetu sasa. Mambo ya maombi, naomba maombi yaende kwenye nyumba za ibada huko. Sisi polisi ni hatua. Mtu akifanya makosa ya wazi ya makusudi hatarishi, ategemee hatua kali. Wala hatuhitaji kutoa siri za nyumbani. Unaweza kusema mimi mzazi wangu mgonjwa, mke wangu ana hiki. Hapana, tuepushe uvunjifu wa sheria ili tusitoe siri za nyumbani, tusianze kuleta maombi kwenye serikali, kwenye jeshi la polisi. Operations zinaendelea. Jana tumekuta walevi wako mahabusu, sasa tumepima watu ulevi. Kuna wengine wamezidisha abiria wengi, tumezuia leseni kwa taratibu nyingine za kisheria, tunahojiana nao, tumewashikilia. Lakini kwa leo hatukufanya operation, tumekuja tu kuzungumza na madereva.
Kwa jina anaitwa Rajabu Ghuliku, ni mwenyekiti wa kamati ya usalama barabarani mkoa wa Mbeya.
Uhakika wa safari. Basi linaloendelea kutoa huduma kwa wasafiri kuelekea Chunya, Makongorosi, Rukwa.
Sisi tunahakikisha tunawapa elimu madereva, na sio tu kuwapa elimu ya udereva, isipokuwa ni elimu ya kukumbushwa nini wanachotakiwa kufanya wao kama madereva, kuhakikisha wanatii sheria bila shuruti na kuweza kutoa huduma ya usafirishaji kwa abiria iliyokuwa nzuri na iliyokuwa stahiki.
Basi itakalosafiri kuelekea kule Kitunda. Kwa wasafiri mnaoelekea kule Kitunda, Kinyamagoa Transport Bus, wasafirishaji wa abiria, basi itaendelea kutoa huduma. Intercity Travel Bus, wasafirishaji kwa safari za kuelekea Iringa, basi litaendelea kutoa huduma kwa wasafiri kuelekea kule Iringa.
Kwa hiyo kama kamati tuna jukumu na wajibu wa kuhakikisha kwamba usalama barabarani ndani ya mkoa huu unakuwa imara na muda wote madereva wanakuwa wako vizuri, kwa maana ya kuhakikisha wanawafikisha abiria kule wanapotakiwa kufika bila bugdha yoyote.
Ni Intercity Bus, wasafirishaji wa abiria, basi bora na la uhakika kwa wasafiri kuelekea kule Iringa.
Kwa hiyo tuko hapa leo katika ukumbusho, lakini ni zoezi ambalo ni endelevu, isipokuwa huwa tunafanya surprise check up kwa maana ya kuangalia na kuhakikisha kwamba hawajisahau, wanasimamia sheria na taratibu zinazokuwa zinawekwa, na jeshi la polisi ndio lenye dhamana kuu ya kuweza kuangalia nini ambacho kinatakiwa kufanyika kwenye sheria hizi ambazo zinatakiwa zisimamiwe.
Basi itakalopita Makambako, Nyororo, Mafinga kwa safari za kuelekea kule Iringa. Wakati wasafirishaji wako Ibra Transport Company, basi linaloendelea kutoa huduma kwa wasafiri kuelekea kule Sumbawanga. Kwa wasafiri mnaoelekea Sumbawanga kupitia Ndalambo Laela kwa safari za kuelekea mkoani Rukwa, basi lako Ibra wasafirishaji wa abiria litaendelea kutoa huduma.
Lakini kitu kingine kikubwa cha ziada ni kuweza kuhakikisha watu wanaendesha magari katika taratibu zilizowekwa na sheria, lakini waweze kuwa wanahakikisha haki za abiria zinapatikana kwa wakati bila kuonewa kwa namna yoyote ile.
Na kwa wasafiri kuelekea kule Mpanda, Ruchoro la wasafirishaji wako wa kila siku, basi bora na la uhakika, basi itasafirisha abiria kwa safari za kuelekea kule.
Kwa jina naitwa Prosper Kilongo, naendesha gari kwenye kampuni ya Superfeo. Cha msingi sasa hivi ni kufuata tu sheria ili kuepukana na usumbufu unayotokea. Kwa mfano kama kuongeza abiria, kujaza abiria kupita kiasi, hii ni kosa, inafahamika kisheria, na sisi ni madereva ambayo tumeenda shule. Sasa tufuate utaratibu tuliopewa. Kama umeenda shule vizuri, kwa nini uzidishe abiria au ukiuke sheria? Ni kufuata sheria tu. Kama overtake, haina haja ya kufanya overtake sehemu ambayo haijaruhusu. Cha msingi ni kufuata sheria, ku overtake maeneo ambayo wameruhusu, basi mambo naona yataenda sawa.
Ila changamoto kubwa kwenye mabasi sasa hivi tunatembea kwa VTS. Sasa katika kutembea mwendo kasi, ina maana wewe ndio unaamua dereva kama ni kiuke sheria nitembeze kwa mwendo kasi, lakini sheria zimewekwa takiwa kuzifuata.